Nikwambieni kwanza, wageni wetu karibuni sana, na mjisikieni kama mko nyumbani.
Asante sana.
Kama lengo lilivyozungumzwa ni kwamba leo sisi ndio wenye mada, tumekuja lakini sisi ndio wenye mada, na mada kubwa ni kwamba tumekuja kukabidhi mradi wa ujenzi wa ofisi ya studio ZBC Pemba kule Mkanjuni. Muda wa ujenzi ulianza tarehe 11 mwezi wa 3 2019, ambayo ni miezi 18, na ulitegemewa kumalizika tarehe 15 mwezi wa 10 2020. Lakini kutokana na kazi ambazo ziliongezeka ilibidi tufanye addendum, yani nyongeza, na ongezeko hilo la miezi litafanya sasa mradi wetu umalizike mwezi wa 4 mwaka 2021.
Mradi wa ujenzi, katibu mkuu, unakuwa na sura au kunakuwa na parts nne kubwa. Part ya kwanza inakuwa ni part ya anayejengewa ambayo ni client. Part ya pili inakuwa ni mjenzi ambayo ni contractor. Part ya tatu inakuwa ni msimamizi ambaye anakuwa ni project manager. Yote yanaeleweka vizuri kwamba anayejengewa sasa hivi itakuwa ni Wizara ya Habari, mjenzi ni chuo cha mafunzo, financer ni serikali, na msimamizi ndio mimi project manager ambaye ni Ali Mbarouk kwa mujibu wa mkataba tuliofungiana. Sasa wakati tunafanya kazi ile kwa makubaliano ya awali, katibu mkuu, ni kwamba kuna mambo yalikuja yakaibuka yakawa ni ya msingi sana kufanyika, na tukakubaliana kwa pamoja na tukapeleka maombi hayo kwa financer na tukapata baraka zao kwamba mnaweza mkaendelea. Ndio maana ikazaliwa hii addendum. Ilikuwa na msingi mkubwa kabisa ambapo kulikuwa kuna scarcity ya baadhi ya ofisi zinazohusiana na Wizara ya Habari ambazo ilibidi kwamba na wao kidogo wapate hifadhi katika jengo lile. Kwa hiyo matokeo yake yakapatikana mambo yafuatayo. Kwanza, ikawa ile kazi haikumalizika kwa mujibu wa muda uliopangwa. Lakini la pili, kukawa na ongezeko la fedha. Sasa hivi kwamba baada ya kushakubaliana tukacompile kila kitu, tuna matarajio kwamba kazi yetu ile itamalizika mwezi wa 4 mwaka huu. Na kwa bahati nzuri ni kwamba mkandarasi huyu ambaye anaendelea na kazi ameshafika asilimia nzuri kabisa ya kazi. Sasa hivi mpaka mara ya mwisho tuliyokwenda ameshafika asilimia 80 ya kazi.
Naomba nimkabidhi katibu nyaraka zote za hatua zote za manunuzi kupitia procurement.
Niseme kwamba nimepokea mradi lakini kwa asilimia 50, kwa sababu nafikiri tunajua sasa hivi miradi ilivyo na viwango vya miradi vilivyo. Kwa sababu kwa upande wangu ndio nilikusikia tetesi kwamba ule mradi kidogo una mtihani. Kwa hiyo maneno ya kule kwetu situkubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo niseme kweli kwamba na mimi nitapitisha timu ya uchunguzi kuhakikisha kwamba hichi kilichofanyika ni sahihi na fedha zilizotumika je, zinaendana kweli na mradi husika. Ikiwa kama zinaendana, tutakuja kukubali mradi kwa mikono yetu, lakini kama zimetofautiana itabidi kwanza mradi nirejeshe Wizara ya Utalii mpaka yatakapokaa sawa, halafu tutakuja kuridhia kuhusu habari ya mradi.
Sawa sawa.
Asante.
Kwamba tunaweza tukatumia lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Zanzibar kwa ujumla ikawa kama ni product kama vile ambavyo iko kwenye beach au kwenye mambo ya mazingira na kadhalika na kadhalika. Sasa hili nadhani kuna haja ya kulifikiria kwa upana wake, vipi tunaweza tukafanya promotion ya utalii wa utamaduni. Jambo la pili nafikiri kubwa ni swala la kupromoti utalii wa michezo, na tulikubaliana katibu kwamba tukutane with the time tuje to discuss, na inahusu sana maafisa wetu wa mipango wa wizara hizi mbili kuangalia ni aina gani ya michezo ambayo tunaweza tukaipromote kwenye utalii. Na huko nyuma tayari kulikuwa na vuguvugu.
Wa triathlon kwa mfano ilikuwa ni big bang hapa nchini, tunafunga mji, nchi nzima inasimama siku hiyo, watu wanaogelea, wanaendesha baskeli, wanakimbia. Na kiko chama cha Triathlon Zanzibar, nadhani kiko wiki, inawezekana hivyo kwa sababu ya nyenzo au planning, lakini mchezo haraka haraka tunaweza tukaufufua kwa pamoja na tukatumia ile package ya utalii peak period, kwa mfano December, tukawa tunafanya michezo hiyo ya triathlon au pamoja na michezo mingine ya asili.
Tukafufua, yeah.
Jambo jingine nadhani kwa mnazungumza na utalii zaidi ni kupromote utalii wa ndani, na hii inatusaidia sisi kwa sababu tuna vijana wengi na vijana wanapenda kula bata au kuenjoy sometimes, lakini nadhani kuna tuangalie kwa pamoja ni kwa vipi tutaweza kuwahamasisha kwa kutumia vyombo vyetu vya habari wananchi wa ndani wa Zanzibar au wa Tanzania kufanya utalii wa ndani, ikawa ni other revenue stream kuliko ile ya kutegemea pengine siku ya low season, kipindi kile ambacho hakuna wazungu wengi, maybe ni high time kwa local people wakapata 50% discount kwa sababu hoteli zinakuwa shut down, zinafanywa maintenance, kwa njia ya kuweza kuwatalii. Kitu kingine ambacho nahisi kinaweza kutoa kabisa ikapromote utalii lakini ikapromote na michezo ni masuala haya ya swimming. Hatuna any swimming pool sasa hivi Zanzibar. Na tukiwa na swimming pool lenye standards za kimataifa Zanzibar by nature ya destination yenyewe, kwa sababu ni historic, ni romantic as well, mashindano mengi ya swimming katika Sub-Saharan Africa yanaweza kufanywa Zanzibar.
Tuliongea siku ile yaweza yakaja naweza kufanya
Na tukifanya hivyo, mzunguko wa pesa utakuwepo, employability itakuwepo, na vijana wetu watapata ajira na watapata training ya mambo, na pengine haihitaji investment kubwa, inahitaji tu capex, capital investment ya mwanzo 1B pengine whatever.
itakuwepo
Tukishakufanya hivyo, iliyobakia ni management na operations. Tukatumia sekta ya utalii kwamba ukija Zanzibar pia unaweza ukafanya competitions za kimataifa za FINA, za kwa mfano za Afrika au zile za kimataifa za nani, FINA ni FIFA ya dunia, lakini za kanda Afrika tukawa tunahost.
tukaza
Tukifanya hivyo tunaongeza wigo wa huduma za utalii na hospitality katika nchi yetu.
wigo ya
Sasa haya, Katibu Mkuu, nadhani maafisa wetu wakurugenzi wa mipango wa wizara hizi mbili wana jukumu kubwa
wanaweza kukaa.
Kwa pamoja.
pamoja na sekta husika za michezo kuona ni kwa kiasi gani tunaweza tuka bring synergies kwa ajili ya kupromote uchumi wa nchi yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.